Wetu.
Buseresere safi, Katoro safi.
Safi. Safi.
Asanteni, napenda kumuinua mgeni rasmi aweze kuzungumza na nyinyi. Mgeni karibu.
Wapi makofi na vigelegele? Sijasikia, sijasikia makofi na vigelegele. Oyo, oyo, oyo. Wao, wao, wao. Oyo, oyo, oyo. Basi yatosha, yatosha. Ninaamini mnampenda kweli, tunampenda kweli kweli. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana. Kwanza pia nichukue fursa hii kumshukuru Mungu aliyetupa nguvu na afya njema leo kushuhudia tendo kubwa ambalo ndugu yetu, jamaa yetu wa karibu ameweza kulifanya. Sisi tumekuja hapa kama mashuhuda tu baada ya kazi kubwa aliyoifanya mwenzetu ndugu Mheshimiwa Polepole ambaye ndio mkurugenzi wa Oxygen Pub yetu iliyopo, mama wa mkurugenzi. Mimi ninaamini maendeleo yote duniani nyuma lazima awepo mwanamke bora. Hauwezi kuwa na maendeleo bila nyuma kuwa na mwanamke bora.
Kweli.
Nitumie fursa hii kumpongeza mama Polepole kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mume wake anatimiza malengo yake. Mama, hongera sana.
Vigelegele kwa mama Polepole.
Ndugu zangu, mabibi na mabwana wote tuliokusanyika mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Wakina mama mpo?
Tupo.
Makofi ya mdomoni basi. Vijana wenzangu mpo? Vijana mpo? Pigeni basi miruzi watu wasikie kwamba vijana mpo. Asanteni sana. Nyie mnaunguruma tu hapo hapo kuashiria kwamba mpo. Asante sana. Binafsi nichukue fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Mkurugenzi wa pabu hii kwa namna ambavyo umeonyesha dira. Mambo kama haya watu walisema Buseresere hayawezekani. Mambo kama haya yalikuwa yanaonekana kwenye miji mingine. Sasa leo Mheshimiwa Polepole ametufungulia mlango kwamba kumbe hata Buseresere inawezekana. Ulipokuwa na sherehe kubwa ulikuwa unawaza unaweza ukaipeleka wapi?
Ndio.
Lakini leo Mheshimiwa Polepole umetufungua kitendawili tulichokuwa nacho. Mikutano mikubwa, sherehe kubwa, tulikuwa Buseresere hatuna sehemu za kupeleka. Mimi nikupongeze. Hii wakati mwingine inaweza ikawa sio biashara, inaweza ikawa ni huduma. Kwa sababu ninaamini watu wengi tutakuja kupata huduma maeneo haya. Ndugu zangu wana Buseresere na Katoro, tunapoongelea maendeleo ndio haya. Na sisi kama viongozi mliotupa dhamana ya kusimamia maendeleo kwa hii awamu ya 5, mimi kama diwani wa kata ya Buseresere nitahakikisha kwamba mtu yoyote hawezi kukwama kwa jambo lolote anapotaka kuwekeza Buseresere.
Amen. Wapi makofi na vigelegele?
Wakati wenzetu wanatembea, sisi Buseresere inabidi tukimbie. Hivi karibuni nimebahatika kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya dhahabu Tanzania kupitia shirikisho la FEMATA.
Piga vigelegele kwa
Kule China kwenda kutafuta wawekezaji. Nimeshawaleta, wengine wamekuja kuanza leo. Kwa hiyo Buseresere tujipange sasa kupokea wawekezaji. Buseresere tujipange kuwa mji mdogo wa Ikulu, sio mji mdogo, mji mdogo wa Ikulu. Tunakusudiwa kupewa mji mdogo hapa Buseresere. Kwa hiyo ni lazima tucheze na fursa. Hakuna kiongozi yoyote atakayekuwa Kama kulikuwa hakuna barabara, Polepole mimi nikuhakikishie kwamba barabara hii itaendelea kuiboresha, na wakati mwingine leo unapita barabara ya vumbi uende ukapata lami,
Wapi vigelegele?
ili watu wasiweze kuja kukwama wanapokuja kupata huduma hapa. Kwa hiyo niwaombe, tumesikia historia ya mwenzetu, ameanza kwa kuchota maji. Mimi pia nilikuwa nauza maole na miwa. Usikate tamaa, Mungu alisema atabariki kazi ya mikono yako. Kazi ya mikono yako fanya kwa bidii. Usikwamishwe na mtu yoyote katika jambo lolote kuhakikisha kwamba unakamilisha mradi wako.
Kweli.
Wenye miuli ni wenye vitu wa vitongoji, ndio maana mmemwona Kakonko anatamba sana hapa. Huwezi kupata kiwanja bila Kakonko. Lakini akikukwamisha, nenda kwa mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji akikukwamisha, nenda kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Mwenyekiti akikukwamisha, nenda kwa mtendaji wa kata. Wakikukwamisha wote, ndio unakuja sasa kwangu.
Kwa diwani, wapi vigelegele?
Ninaamini majibu yako hayatavuka hapa.
Wakina mama, makofi ya mdomoni.
Tutapata majibu sahihi. Nitakusaidia kupata vibali vya halmashauri. Ninamshukuru Polepole ameweza kupambana mwenyewe mpaka ameweza kusajili pabu yake kupitia BASATA. Hongera sana.
Vigelegele kwa Polepole.
Tusingeweza kuja hapa kama hakuna vibali. Ni vizuri tukawekeze, lakini pia tukafuata sheria. Tusiwekeze vitu vikubwa bila kufuata sheria, bila kutumia wataalamu. Buseresere leo hii iko kwenye mipango miji. Tumeleta watu watupimie ardhi. Ninaombeni zile barabara mziache ili tuweze kujenga mji wetu wa Buseresere. Buseresere haijajengwa, lakini Buseresere inakwenda kuwa mji wa mfano. Tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunawaletea maendeleo. Tumepambana kuhakikisha kwamba kila kijiji tumepata umeme wa REA, na tutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge wangu. Kanipa vijiji vyangu umeme wa REA wote. Ibondo nataka iwake umeme, Mapinduzi iwake umeme, Buseresere iwake umeme, na sasa tunaelekea Mlanda.
Kweli.
Ukipita njia ya Mlanda utakuta nguzo zimewekwa. Kama mhalifu tutakushughulikia. Na ulinzi mzuri, tusitegemee jeshi la polisi. Jeshi la polisi linahitaji msaada kutoka kwetu. Tulisaidie kutoa taarifa. Wezi wanaotuvunjia amani tulionayo tunayo kwenye majumba yetu, ili watu waweze kuja kufanya starehe zao hapa, tukihakikisha kwamba tumeboresha, hakuna wizi, hakuna uhalifu. Tuna uwezo wa kufanya kazi masaa 24. Nchi zingine zinaendelea kwa sababu wanafanya kazi masaa 24, lakini tunashindwa kufanya kazi kwa sababu kuna watu wamejipanga kwa ajili ya mali zetu. Mimi nichukue fursa hii na kutoa wito kwa vijana. Hebu naombeni tufanye kazi. Naombeni muungane katika vikundi. Vikundi tumeungana, lakini tuko tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba saizi walau mikopo inaweza ikaanza kutoka kuanzia mwakani. Ninaamini serikali ni kama basi, linataka uchukue mizigo yako likukute huko barabarani. Wakati tunasubiri serikali itusaidie, jitafakari wewe ulipokaa hapo umeifanyia nini Buseresere? Kila mmoja akitekeleza majukumu yake, ninaamini tuna uwezo wa kuijenga Buseresere na tukapata Buseresere mpya yenye maendeleo na huduma bora za jamii. Huwa unaomba tukupe ushirikiano kutoka kwangu. Mimi kukuhakikishia kwamba nilikuwa sitakiwi kuwepo Buseresere, nilikuwa nimeomba likizo, ilitakiwa niwe Dar es Salaam. Ulivyoniambia kuna hili jambo, nimerudi kwa sababu nataka nikuonyeshe ushirikiano,
Piga makofi na vigelegele.
sio kwa Polepole peke yake, kwa yoyote anayenihitaji muda na wakati wowote, nafasi inaporuhusu mimi nitakuja.
Amen.
Wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja na kuwatia moyo wale wanaothubutu. Tunataka watu wanaothubutu. Umeomba pia uongozi wa serikali ya kijiji, uongozi wa serikali yangu ya kijiji hapa ulipo mheshimiwa, hauna matatizo kabisa. Unapambana kuhakikisha kwamba tunaboresha maendeleo kwa pamoja, na ninao hapa na wako tayari kukusaidia, na ninaamini hawatakukwamisha.
Amen.
Naomba wala usiwaogope katika kueleza changamoto unazokutana nazo, wanao uwezo wa kuzimaliza, kwa sababu tumeamua kuwaletea maendeleo na Buseresere.
Amen.
Na ndugu zangu, ninajua yameongelewa mengi zaidi, ilikuwa ni kuja kushuhudia ni kitu gani mwenzetu ambacho amekifanya. Ndugu zangu, kwa sababu ndio amemaliza ujenzi, basi zile harusi zetu tuje tufanyie hapa,
Amen.
panatosha na panajitosheleza.
Amen.
Ulinzi na usalama uko vizuri.
Ndio.
Ninaamini mkiwapa taarifa wako tayari kuwawekea ulinzi hapa, kwa sababu wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama katika maeneo yetu.
Amina.
Kwa hiyo nikuondolee hofu kabisa kwamba tutahakikisha kwamba zile semina zetu zinazofanyika kwenye kata ya Buseresere tutazileta hapa. Na wakati mwingine tulikuwa tunakosa maeneo, inabidi tupeleke sekondari.
Makofi na vigelegele.
Tulikuwa tunapeleka sekondari kwa sababu tulikuwa hatuna ukumbi mkubwa. Sasa ndugu zangu, tutakapokuja na wewe ni mdau wa maendeleo, wakati mwingine tunaweza tusikufurahishe sana kwa sababu ya bei zetu, lakini tutahakikisha kwamba tunaleta mchango. Kwa hiyo mimi binafsi nichukue fursa hii, ulioniomba nitayatekeleza, lakini itakuwa sio vibaya na mimi walau hata nikikushika mkono. Kakonko ameniambia nianze, na mimi walau nikikulipia ruku walau ya mwezi mzima nikatoa 200,000 ukaiweka kwenye umeme, inaweza ikakusaidia.
Makofi na